Unaweza kudhani kuwa Ben Pol ni mtu wa mchezo mchezo. Hapana, amethibitisha ule usemi wa Kiswahili unaosema nionyeshe rafiki zako na mimi nitakuambia wewe ni nani. Kwa hiyo kupitia list ambayo ameiweka Ben Pol kwenye mtandao wa Instagram inaweza ikatuelezea Ben Pol ni nani. Anaweza kuwa ni msanii tu ama ni zaidi ya msanii, ama kupitia sanaa yake kuna namna ambavyo amekuwa akitengeneza connection na watu mbalimbali ambao hauwezi kukutana nao kama hauna jambo. Posti hiyo ameisindikiza na caption ikiwa na listi ya hao watu muhimu duniani ambao wamefanikiwa kukutana nao, kuzungumza na kupiga nao picha. Ameandika anasema, ninashukuru sana kwa urafiki mpya, ushirikiano na ubia katika miaka michache iliyopita. Nimekuwa na bahati kukutana na watu hawa wazuri. Asante sana. Kazi iendelee TZ. Baadhi ya kumbukumbu na matukio. Sasa hapa ameweka listi. Wa kwanza kabisa ni Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier alipotembelea nchini Tanzania. Wa pili ni balozi wa Sweden nchini Tanzania Charlotta Ozaki Messias. Wa tatu ni balozi wa Seychelles nchini Tanzania Honorable Mary Von Pool. Wa nne ni balozi wa Netherlands nchini Tanzania Vibu de Boer. Wa tano na sita katika picha ni kamanda mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania DCP Ramadhani Ng'anzi. Wa saba Ben Pol amemwelezea kama mzee wetu na mlezi wetu Baba Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds FM. Of course huu ni mkurugenzi wa Clouds Media Group. Wa nane ni balozi wa Switzerland nchini Tanzania aliyemaliza muda wake Honorable Didier Chassot. Tisa ni CEO wa Precision Air Patrick Mwanri. 10 ni balozi wa Italy aliyemaliza muda wake Honorable Marco Lombardi. 11 ni aliyekuwa balozi msaidizi wa Ujerumani nchini Tanzania Dr. Catherine Steinbrenner. 12 Director of Alliance Francois Flora Bahrulo. 13 na 14 katika picha ni balozi wa Ufaransa nchini aliyemaliza muda wake Honorable Nabil Hajlaoui. 15 ni Director of Goethe Institute Mpangi Otu. Namba 16 na 17 ni balozi wa Uingereza nchini Honorable David Concar. Na 18 ni picha ambayo akiwa Umoja wa Mataifa UN. Amemalizia kwa kuandika akisema again, asante sana, itaendelea. Yeah. Na wewe ni watu gani muhimu ambao umekutana nao na kuzungumza nao na kupiga picha? Share na mimi hapo katika sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.